Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala la parachichi. Nafikiri naomba nisemee hii kwenye taarifa yangu. Tulipoenda Dodoma pia tulipata fursa kuongozana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwenda kukutana na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Bashe, kuhusiana na mustakabali wa zao la parachichi katika wilaya yetu ya Kakonko. Tulikutana naye, lakini mambo ambayo tulikubaliana, kwanza alitupongeza kwa hilo wazo na initiatives zote ambazo tumekwisha kuzifanya mpaka kufikia pale. Na tuliomba mara kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tuwakilisha na afisa kilimo, tuliomba mara kwanza tusaidiwe kuandaa nasari ya miche kwa ajili ya kilimo cha parachichi kwa maana ya zile eka 800 za halmashauri, lakini na wananchi. Watu wenzetu wa TARI waliotumwa wakatuletea gharama za milioni 101 kuweza kuandaa hicho kitalu. Lakini tukasema fedha hatuna, tunazipata wapi? Tunaenda kumwomba waziri tusaidiwe. Tunaambiwa tena tutoe milioni 101. Ndio maana tukapata nguvu tena Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuomba appointment na Mheshimiwa Waziri, tukawasilisha maombi yetu ili tuone namna gani tutasaidiwa. Tulipowasilisha maombi yale pale Wizara ya Kilimo, mambo tuliyokubaliana ni yafuatayo. La kwanza, Mheshimiwa Waziri alishauri, kwanza alikubali kusaidia milioni 101 kwa ajili ya kuandaa kitalu hicho, watafanya. Na sisi jukumu letu ni kuandaa ile maeneo kwa ajili ya uoteshaji wa hizo mbegu, lakini kama wizara itafacilitate kwa asilimia 100. Lakini la pili akashauri ili sasa fedha ya serikali iwe na flow kutoka wizara inakuja huku, lazima tuwe na umiliki wa pamoja. Lile eneo la ekari 800 ambalo tunapanga kulilima parachichi, akashauri liwe na umiliki wa halmashauri pamoja na umiliki wa Wizara ya Kilimo ili kujustify sasa fedha za wizara hata za wafadhili zilizokuja ziweze kuja kwenye halmashauri kuendeleza kilimo cha parachichi. Lakini umiliki huo una maana ifuatayo. Akasema yale maeneo yale tuyapime, tuyapima, tuweke utaratibu, tuwagawie kwa watu kwa utaratibu ambao tukubaliana, ekari moja moja, ile hati halmashauri na wizara, lakini mtumiaji wa ardhi wape watu mbalimbali, viongozi, wananchi wa kawaida, hata kama tukubaliana kwa utaratibu wa ekari moja moja, wapewe ile block farming. Nasema block farming ndo habari ya mjini kwa saizi na ndo habari ya serikali. Kwa hiyo kila mmoja akiwa na eka moja moja, wizara ita facilitate, itatoa mbegu, itaweka miundombinu ya maji, itagharimia shughuli zote ikiwemo madawa na kadhalika, kuhakikisha parachichi ya kila moja inafika mbele, ili kila mtu awe responsible kuhakikisha shamba langu hata kama ni eka 3 linaenda vizuri kwa mujibu wa maelekezo ya wizara. Wizara italeta wataalamu, wizara itatusaidia mambo mbalimbali kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Block farming. Alafu halmashauri tutapata sesi kwamba wakati wa kuuza, kwa sababu wizara itatusaidia kutana na masoko na kadhalika, tunapouza halmashauri inapata ile sesi yake pale kutokana na mauzo ya ile parachichi, badala ya halmashauri kumiliki shamba lote lenyewe ikaanza kulima na kadhalika. Na hiyo atuambia changamoto ya hivyo uzoefu waliouona kwenye wizara. Leo mimi naongelea parachichi, DC anaongelea parachichi, kesho na kesho kutwa akaja mkurugenzi mwingine ana allergy ya parachichi, maana shamba la halmashauri linafanya nini? Au na DC akaja mwingine, shamba linakufa. Lakini kama kuna mtu mmoja mmoja ana shamba lake ekari moja moja, na tulienda siasa mliona ekari moja ukianza mavuno ya kwanza unacheza milioni 15, 14, bado haijafikia kwenye kilele. Ukifika kwenye kilele unaongelea milioni zaidi ya 20 kwa mwaka mmoja mavuno ya parachichi, tulivyoenda kuona kujifunza kule. Kwa hiyo akasema ikiwa na mtu amemiliki mtu shamba lake, hata kama atahama, lakini hawezi kuacha hela, atarudi tu. Kama najua hapa nitapata milioni 15, hata kama nimehamia Mwanza, nashindwa kwa basi kuja kuangalia parachichi yangu, mtu atakuja. Kwa hiyo sustainability ni kubwa tukienda kwa utaratibu block farming kuliko tukaenda kwa utaratibu wa kuwa na shamba la halmashauri. Kwa hiyo hoja ndio tushauri ili tuende vizuri, tushughulikie hiyo, tupime, tuweke ndio ownership kwa maana ya ardhi. Mtu akipewa hilo shamba haruhusiwi kulifyeka na kufanya kitu kingine zaidi ya hiyo parachichi ambayo wizara itakuwa inagharimia utunzaji na kadhalika, na si wenyewe kwa sehemu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio hayo tuliyopata, lakini lingine Mheshimiwa Waziri alishauri sana, na bahati nzuri shamba la Mtendeni analifahamu vizuri na ile kambi anaifahamu vizuri, akasema tuyapime yale maeneo mengine yaliyosalia, halafu tukubaliane tufanye nini. Na akashauri yeye tusilime miti, maana sisi tulishaanza utaratibu wa kupanda paina miti ya mbao na tumeshafika mbali sana baadhi ya maeneo. Akashauri akatupa uchumi.
Wa paina ukoje, kwamba mti mmoja utaulima leo, baada ya miaka 10 unaovuna, ukichana ambao pale utakachopata pale sio zaidi ya shilingi 15,000 kwa mti. Lakini ukipanda parachichi au kahawa, akatoa mfano, miaka yote hiyo utakuwa unatengeneza hela, miaka 10 yote utatengeneza kwa mti zaidi ya shilingi 15,000. Kwa hiyo uchumi mzuri ni kupanda miti ya mazao kuliko kupanda miti ya mbao, akatushauri. Na kama inawezekana, akasema kwa hapa tulikuwa na katibu mkuu pia wa Wizara ya Kilimo, akasema kwamba kwa hapa kahawa ya Arabica inakubali sana. Kwa hiyo tunaweza kusema maeneo mengine baada ya mita 800 kulima parachichi, basi maeneo mengine nao tuweke utaratibu block farming, tugawane na wakulima na wananchi, halafu tulime kahawa na hao watafacilitate tena, kwa sababu kituo cha TARI watakiweka hapa hapo Mtendeni. Na bahati nzuri sisi tuliwasilisha kwamba tunayo miundombinu pia ya majengo, na sisi tukasema kwa kweli haya majengo tukiwapata wale, badala ya kuendelea kuchakaa saizi na kuungua, yatakuwa yametumika vizuri inavyotakiwa. Kwa hiyo wakasema atafanya na hiyo, tukubaliana utaratibu wa block farming huo huo kama ni kwenye kahawa mashamba yanayobaki, ili watu wetu waweze kunemeka na kukuza uchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo ndio tuliyokutana kwa waziri, na kwa kweli waziri yuko committed na anaonyesha kwamba ana uchungu na atakuja, nafikiri mambo yakienda vizuri.